Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mzee baba, mambo vipi?
Hey, poa ni aje?
Uko fresh?
Niko fresh alhamdulillah.
Hongereni, video nzuri sana.
Asante sana.
Video zimefanyika South Africa tumesikia.
Yeah.
Gharama yake kwanza, wana watu ndo watachekecha hapo.
Sisi ni watu ambao tuko chini ya management, The Mafik. Kwa hiyo mambo ya gharama si hayatuhusu. Si huwa tunafanya kazi alafu mambo ya gharama ni ya management. Sisi hatujui tumetumia kiasi gani.
Okay.
Yeah.
Kwa nini kufanya na Ruby ambaye kidogo hakusikika, alikuwa kimya? Kwa nini mkaona tukifanya naye kama ngoma hii ambayo mmeitoa ni wazi itafanya vizuri?
Hilo ni swala la Ruby kwa sababu Ruby ametushirikisha sisi.
Okay.
Na sisi tulikuwa tuko excited kwa sababu Ruby ni mwanamuziki mkubwa, cha kwanza, unatakiwa utambue. Ruby ni mtu ambaye sio kwamba amepotea, amekaa kimya. Kwa hiyo ameamua kurudi kwa sababu alikuwa amejipanga na vitu vyake anazojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi ni sahihi na Ruby ni sahihi kwa wakati huu.
Okay. Ile style ya bass ambayo umelitoa, tunajua unaimbaga bass, lakini pale umepatia zaidi. Producer amesema kuna sauti, kuna namna alizifanya. Ni kweli ameboost kidogo au ndio mwenyewe?
No, it's not kuboost, hii ni talent. Unajua kuna vitu ambavyo tusibadilishe badilishe maana. Mimi naimba low tone, mimi naimba sauti ya tatu. Amadai anaimba, tunaimba sauti zote ambazo unaweza ukataka. Kwa hiyo huyu anaimba soprano, anaimba, tunafanya music. Hii ni music, sisi ni musicians. Kwa hiyo kuimba, Amadai kuimba low tone, mimi kuimba low tone, au Mbalamosi kuimba high pitch, na hii ni kitu cha kawaida kwenye game. Kwa hiyo sisi tuko tayari kufanya kazi kwa sababu ni wanamuziki ambao kazi yetu ndio hiyo.
Okay.
Nothing more, nothing more.
Amadai, hongera mzee, mle ndani umetisha sana.
Asante sana. Ndani wapi?
Umejisikiaje kufanya kazi na kwenye wimbo kwenye Niwaze kufanya na Ruby, how do you feel?
Sheba au kwenye Niwaze? Yep. Bana, najisikia vizuri kwa sababu huyu ni dada yangu kwa muda mrefu sana, nafahamiana naye na ndio maana ilikuwa ni rahisi kumwambia dada yangu kaa hapa, usifanye chochote, mimi nipo kwa ajili yako. Na kweli akanisikiliza na kila alichokifanya kama alivyosema mwanzo kwamba yeye amepumzika kuona kwamba kaka zake wanamwandalia kitu gani. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mmoja kati ya kaka zake sisi watatu kujua huyu anasimamaje kwa sababu unamjua. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu Ruby, labda umuulize Ruby kuhusu mimi.
Okay.
Yeah.
Kabla sijamuuliza Ruby, mwanangu, kuna kipindi Ruby alikuwa kuna vitu vinaendelea, skendo nyingi sana, mara madawa, mara nini, alikuwa sikiki yani kimya. Wewe ulijisikiaje na ulikuwa ni una ukaribu ambao mnao sasa hivi?
Japo sikuwa na uhakika na hayo, lakini nijisikia vibaya.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa na ukaribu ambao ulikuwa nao sasa hivi.
Sikuwa na ukaribu wowote.
Lakini kufanya naye kazi unazungumziaje?
Ni vizuri sana, najisikia vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Ruby, hongera. Kwa nini na The Mafik ukutaka kufanya na msanii either mkongwe amefanya vizuri kitambo, simaanishi kwamba The Mafik wafanye vizuri, ila ukutaka kufanya na mtu ambaye tayari ameshazoeleka.
Kwanza kwa sababu ni waimbaji ambao nimegundua, nimeona talent yao. Mimi siangalii ukubwa wa msanii hata siku moja, mimi naangalia ubora wa kazi. Na nimeona nikifanya nao nitapata ubora wa kazi. Yes, kila mtu ana ubora wake, lakini nimejisikia tu kuanza na hawa. Huenda watafuata wengine na wengine na wengine. Zipo project nyingi sana zinakuja, kwa sababu hiyo ndio sababu nilikuwa kimya kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa nataka niandae vitu ambavyo ni under carpet.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo sikuona haja ya kutaka kupaparukia sana industry wakati najua nataka kufanya nini, nataka kufanya mziki wa kudumu, mziki wa muda mrefu. So that's it. This is what's up. I love Mafik, thanks to them.
Na ulivyofanya nao, najua umefanya nao mazoezi kwenye kushuti na nini, chemistry yako na yao unahisi itakuhamasisha kuingia kwenye kundi lao?
Inaweza ikanihamasisha kwa sababu we are like a family. Yeah, so anything can happen.
Kwa tutegemee na utakuwa mmoja wa The Mafik.
I'm not sure, but anything can happen, like I said.
Nini kinaweza kikasababisha uweze kufanya either mtonyo au nini kingine special?
Kufanya nini?
Yaani kujiunga nao sasa, kufanya nao, yaani tofauti na kwamba chemistry yenu umeona inaendana, kipi kingine kitakuhamasisha zaidi uweze kuingia kwenye kundi lao?
Loyalty.
Oh, wow.
Yeah.
Okay, anything you have kwa fans wako ambao tayari sasa hivi wanategemea unarudi,
I would like them to support me kuanzia hii safari yangu ambayo nimeianza tena, kwa sababu mimi bila wao siwezi. Mimi ni mtoto wa kike, mimi nimejitahidi kusimama na nguvu zangu na nguvu za mashabiki zangu nikaziweka pamoja pamoja na Mungu. Kwa hiyo tulipotoka ni mbali, tusiachane katikati. Kazi nzuri nimewaletea walichokuwa nakitaka. I hope they will enjoy. Ni non stop kuanzia sasa hivi. Likizo imeisha, tumeshaandaa kazi za kutosha.
na nyingine zipo na The Mafik au peke yako sasa?
Hata wakitaka mashabiki na The Mafik tena nyingine pia fresh inaweza ikatokea. Anything can happen. This is music.
Shukrani sana kwa time yako.
Thank you.
Tulikuona kwenye kuanzia The Mafik wanazinduliwa hapa rasmi, yani wanafungua rasmi, wanazindua ngoma yao na nini. Leo tena tumekuona kwenye uzinduzi mwingine ambao tunamuona yupo Ruby. Tutegemee Ruby naye atakuwa chini ya uangalizi wa Shetta.
Oh, Nafikiri nilisemaga kwamba this is a big family, eh? Hii ni familia kubwa ambayo tuko nayo. Unaweza ukasikia mengi, usishangae kusikia mtu yoyote ambaye yuko, kwa sababu it's a big family. This is not, huwezi kuita tu uangalizi au usimamizi. It's a family. Ndio maana hata nikiulizwaga swali la kwamba mnawezaje ku maintain, kwa sababu makundi mengi watu wanakufa, wanagombana, unaelewa bwana. Hii sio kundi, sio usimamizi. This is a family, it's a big family, umeelewa? Kuna Shetta yupo, sawa, kuna watu kibao katika hii, labda mimi naweza tu kwa sababu naongea na nini, lakini kuna watu kibao katika hii familia ambao wanasababisha hivi vitu ambavyo vinakuwa vinaenda. Kwa hiyo Ruby yupo. Ruby yupo na
Unamwonaje anastahili kuingia kwenye kundi la The Mafik?
one of Ruby hayupo kwenye kundi la
Hayupo, ndio unaona yani anastahili ile.
lakini Ruby ni one of my favorite artists, yani moja ya wanamuziki wa kike ambao nawakubali sana Tanzania ni Ruby. Kwa hiyo hata ilivyokuwa tuko pamoja katika kufanya kazi naye, nikasema yeah, we have somebody ambaye tuta feel proud na atatufanya sisi tu feel proud, kwa sababu anajua kitu gani akifanya, ana kipaji kikubwa sana na moja ya wanamuziki wa kike Tanzania ambao wa Tanzania East Africa inabidi tujivunie ni Ruby. Kwa hiyo I'm very happy na umeona katika wimbo wake Niwaze ambao amewashirikisha The Mafik alichokifanya, na sio tu Niwaze, tunaweza tukaenjoy Niwaze sasa hivi video imetoka na vitu kama hivyo, tutaongea vingi, lakini ana projects nyingi sana ambazo zingine kasha record, kasha shoot video, zingine ambazo zinakuja. Na it's not about Ruby, it's not about The Mafik, it's not about Shetta. Kuna vitu vingi vikubwa kupitia umoja au familia hii ambayo soon tutawaita tena ku announce au kuongelea kitu ambacho kinatakiwa kiongelee zaidi.
Alikuwa kimya, comeback yake unaiona aje? Ni nzuri, itamrudisha kwenye soko la muziki ambao sasa hivi tunategemea kuuza kupitia mitandao zaidi.
Kukaa kimya sio kutofanya mziki au sio kutojua kitu gani unakifanya. Sometimes mipango na labda ile time ya kusema okay, this time natakiwa kufanya tena hichi na hichi na hichi. Kila binadamu ana matatizo yake na kuna matatizo katika maisha ambayo tunaishi, challenge na vitu kama hivyo, lakini trust me, this comeback ambayo amerudi nayo ndo kama teaser ambayo tumefanya. Hii ni this is a teaser, lakini vitu vingi vinakuja, na nikisema vitu vingi watu waisikilize Niwaze, waangalie video, lakini wa accept vitu vingi kutoka kwa Ruby, kutoka The Mafik na mtu yoyote ambaye nitakuja tutaongea, mtaniuliza au wataona, tutaita press, watafanya na vitu kama hivyo. Pia mimi mwenyewe unajua watu wanaona labda Shetta sasa hivi amechill na nini. No, have something big inakuja. Umeona almost 3 video ziko tayari, lakini sasa hivi sitaki sana kuzungumza au kuongelea kuhusu mimi au mtu mwingine yoyote zaidi ya ambavyo vitu ambavyo tunavyo mezani sasa hivi ambao ni The Mafik na Ruby, but we have a lot of things.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Thank you, thank you Ayo TV, na thank for support, kwa sababu mmekuwa mmetusupport taingia The Mafik hawajulikani, mkaja mkatufanya coverage. Sasa hivi wanakuja, mmekuja kufanya coverage kama The Mafik, sasa wanajulikana na tunawategemea kwa ajili ya kusupport muziki wetu, kusupport sanaa yetu Tanzania. Big shout out kwenu and I appreciate.
Thanks so much.
Thank you.